Najua njaa inakuuma. Sasa na mimi mwenyekiti sina hela, inabidi tukakope. Leo barua nimeandikisha moja tu na nimekopwa. Barua ya kazi nimeandikisha moja na nimekopwa. Lazima uchangamke, mtoto wa kiume, usilielie njaa. Umesikia? Lazima ukomae.
Haya.
Wewe ndio mlisi wa vitabu vyangu vya wenyekiti. Umeelewa eh? Usilielie. Komaa, unakomaa, baadaye tunapika msosi tukikopa, tukienda kukopa tunakula msosi. Sasa Samili, uende kwa Kweka pale.
Haya.
Umwambie hivi.
Ehe.
Unga nataka unga.
Haya.
Baba anasema anataka unga tuje kupika tule, umesikia eh?
Haya.
Haya, fanya haraka.
Haya.
Usicheze njiani eh?
Haya.
Eh. We mtu we.
Mwenyekiti.
We mtu. Yaani nilikuwa nimekuota usiku wa leo, ndoto zinanijia na kuota ovyo ovyo tu. Kila nikilala unakuja wewe. Nikasema huyu mtu ana matatizo gani? Unajua mtu akimuota mtu inaweza likawa jambo la heri ama jambo baya. Sasa wewe nimekuota kwenye jambo la heri.
Hapo nimefurahi.
Umefurahi eh? Sasa cha msingi sikiliza nikwambie. Unajua mimi mwenyekiti nina mambo mengi. Mambo yangu kama unga wa ngano.
Nakumanya.
Unanimanya eh?
Nakumanya.
Sasa nikwambie kitu kimoja, nataka nikuagize.
Unaniagiza kama jini.
Nakuagiza, nikikutuma ndo jini, nikikuagiza ni binadamu. Kuna dada mmoja hivi. Dada mmoja hivi mweupe mweupe kama Mnyaturu kidogo, ama kama Mwarusha kidogo, ama kama Mwabeshi kidogo, ama kama yani kachanganyika rangi rangi. Kuna dada mmoja anaitwa Karen.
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 Yeah. Yaani unaweza ukasema kwamba wakale, akale, Karen.
Kale. Karen.
Sasa huyo binti nampenda kumoyo.
Moyo.
Yaani kumoyo kunapoteka yani.
Yaani kukalia kumoyo.
Sasa cha msingi naomba ukamwite ukamwambie hivi, mwenyekiti anakuhitaji.
Mwenyekiti
anakuhitaji.
Sasa leo mwenyekiti wewe umekuja na kiti chako kabisa.
Leo nimekuja na kigoda changu na kiti changu. Sasa cha msingi nenda kamwambie yule binti mimi nampenda, nataka nioe yule.
Unampenda?
Yaani naweka ndani.
Na unataka uoe kabisa.
Unakumbuka ile nyimbo ya zamani, nampenda mpenda nani, kijana mdogo nani, mweupe kidogo, mweusi kidogo. Ah!
Mwenyekiti unatisha.
Sasa wewe nenda, nakutuma nenda.
Karen.
Kana kamwite Karen, mwambie aje na namuhitaji. Karen. Karen. Karen.
Yaani unaivuta kidogo.
Karen.
Karen.
Utaangusha ulimi, kamwite Karen.
Kumwagiza kijana mtanashati kama mimi Mtana blouse?
au mtana blouse.
Mtanashati kama mimi. Hebu niangalie.
Bisho.
Ukifika kule.
Sikiliza, inayokutuma, inayokuagiza sio mwenyekiti, inayokutuma ni serikali kuu. Mimi ndo serikali nakutuma.
Serikali.
Nakutuma.
Maana nikizembea umeniramba.
ndani Wewe na familia yako naweka ndani. Fanya faster ukaniitie Karen.
Karen. Mwenyekiti.
Imeisha hiyo.
Mwenyekiti.
Imeisha hiyo. Wewe uko unaenda hivi? Mimi nimemtuma hapa mwanangu kaenda kuchukua unga.
Kwani nilikuwa naenda hivi au nilikuwa naenda hivi?
Ulikuwa unaenda hivi, acha uboya. Urudi, maana mimi mwenyewe nimemwagiza yule. Au ngoja nimfuatilie bwana, sije akapotea.
Mwenyekiti unazingua.
Umwite Karen.
Karen.
Umwambie mwenyekiti Shirafdi. Sema Shirafdi.
Shirafdi.
Yeah.
Nimetoka huko nyumbani naelekea pale kuangalia mboga. Afu mbona nakutafuta hivyo siku nyingi sijakuona?
Kwani una habari shoga yangu?
Habari gani?
Wewe kwa dunia ngapi shoga yangu? Mimi mwenzio nimeachika, hicho nifanyia Bazinduna. We acha tu.
Shida nini?
Shida yaani sio kubwa sana. Yaani kanikuta tu kwa jirani hivi nilikuwa napiga story. Kwa hiyo akaja pale yeye mwenyewe kwa maslahi yake akasema, "Eh, wewe unafanya nini kwenye majumba ya watu sasa hizi?" Yaani kaa siku mbea tu sina nini anaongea ongea pale. Mimi nikawa sijamuelewa, mimi kabidi nimjibu, kwani wewe mwanao hawezi kupika? Sana pika hata mwenyewe umefika umekuta mtoto wako kaja aja ungempikia. Umeona? Ndio kosa langu nilo. Akaenda ndani akachukua begi kanifukuza.
Sasa hivi unaishi wapi?
Sasa hivi nipo hapo kwa bibi moja hivi. Ni bibi wa hiari. Unajua mama kule sijaenda.
Hey. Sasa shoga yangu unapata shida. Kwani yule bwana si tunamweza?
Ndio hapo sasa shoga yangu.
Kwanza oh, shida yako unampenda bado au unataka uachane naye?
Shoga yangu ninavyompenda mme wangu. Yaani kanikalia hapa, yaani nampenda mno.
Basi sawa, tutamfanyia kazi. Utarudi tu kwa mume wako wala usijali.
Haina shida. Kwa hiyo unaenda wapi?
Naenda kuchukua mboga pale.
Basi tuongozane kule.
Sawa.
Wewe inakuwaje mwanangu?
Kama kawa niambie.
Mwanangu una mke, unaenjoy tu, unang'ara tu mwanangu. Sisi tunaumia.
Sasa niko poa bwana, sasa sio mwenyewe mwanangu, mimi nimeenda kuoa.
Wewe unang'ara tu unapendeza, mzee muda huu mimi nakuwa umekaa hapo unaambia
Nifulie wapi? Mimi nafua mwenyewe. Nadhani mimi nimeoa, mimi niko single tu.
sio single afu hujaoa mwanangu, tulie tu
Wala kwambia mimi nimeoa nani?
Mshirika, mshirika. Vipi?
Achana na mimi, sitaki mazoea.
Poa, vipi mwanangu? Mbona sielewi nini kinaendelea?
Kipi tena mwanangu hicho ambacho kielewi?
Nasikia masuala ya mshirika, imekuwaje? Ni nani kwani?
Masuala mengine unaacha yapite au si?
Kama ndio hivyo fresh ama noma.
Nimekuita.
Nakusikiliza.
Kuna kitu nataka nikwambie. Huyu kijana tunayefuatilia tuachane naye mara moja.
Nimekuelewa mshirika.
Na pia haya masuala ya kichawi pia tustopishe, kwa sababu itatugharimu sana, ukizingatia hata mkuu hatujui yuko wapi.
Na bahati yenu mmenikimbia, la sivyo ningewafanyia kitu kibaya msingekuja kusahau katika maisha yenu.
Nataka nini?
Nimekuja hapa kwa kukuona we ni shehe mkubwa sana katika maeneo yetu. Hivi haya mambo ambayo yanatokea mtaani kwetu huyaoni? Sasa mi nimekuja na kwamba ushughulikie hili swala. Hapa Sobibo kumekuwa na mambo magumu sana na unayaona, sio kwamba huyaoni.
Najifahamu vizuri mimi ni nani na wajibu wangu katika masuala nitakayoyafanyia kazi, na we pia ukiwemo.
Ninachotaka kukwambia, naomba uzingatie haya nilokuambia. Sina jambo lingine tena. Nadhani umenielewa.
Ah, Kareni.
Vipi?
Safi rafiki yangu, mambo vipi?
Poa, vipi?
Ah, fresh za masiku.
Nzuri, za kwako?
Umekuwa adimu sana.
Ami nipo.
Ah, naona unazidi kumeremeta.
Au sio?
Aisee. Unajua nini?
Ehe.
Leo nimekuja na ujumbe.
Au sio? Haya, lete unakaba la kujua.
Unajua hapa inanikereketa yani nimeagizwa na serikali.
Aha, niambie.
Ujumbe nilionao ni wa serikali.
Ndio ulete maneno nipange.
Bwana, hiyo unajua?
Aha.
Mheshimiwa mwenyekiti bwana akanituma kwako. Yule pale yani ameshakufa, ameshaoza. Yani moyo wake na anakosa amani kwa sababu yako.
Hebu subiri kwanza. Wewe una akili timamu, yaani wewe una akili sawa sawa. Kwa sababu gani? Wewe unakubali vipi kutumwa? Alafu unatumwa na mtu mzima kibabu kizee, mimi nitakupeleka wapi? Hakina hela, hakiwezi chochote.
Mimi kosa langu liko wapi?
Hebu subiri. Kwa nini mwenyekiti Domozege hawezi kunipata? Na wewe unakubali vipi kutumwa wewe? Ha? Yaani wewe na mwenyekiti wote hamna akili. Kwenda zenu kwa hamna lolote.
Sikiliza nikwambie.
Wewe toka.
Mama. Nimeagizwa na serikali. Nafikisha ujumbe azodolewe. Azodolewe. Haya mama. Hapo sasa hiyo serikali nitaenda kuiambia nini? Ila bwana huko
Sawa, nimekuja. Hebu nisiambie umeniitia nini?
Nimegundua kwamba wewe ndo chanzo cha matatizo katika mtaa wetu. Sasa nakupa vitu hivi viwili uchague, utoke hapa katika mtaa wetu au uachane na mambo haya ambayo kwamba unayoyafanya ya ajabu ajabu. Utachagua kimoja kati ya vitu viwili hivyo nilivyokupa.
Baba shehe, unanichanganya. Kwani mimi naanzisha matatizo gani? Au mimi nirudi nilikotoka? Wewe unakujua nimekuja kujaje na nimetoka wapi, wewe unajuaje?
Sikiliza kijana, sitaki kujua huko ulikotoka umetoka tokaje hadi unafika hapo umekuja kujaje, kama umekuja na njia yako yoyote au umekuja kawaida kama wanavyokuja binadamu wengine, mimi sitaki kujua. Ninachokwambia kitu hichi kimoja, urudi huko ulikotoka au uachane na mambo yako haya ya ajabu ajabu, kwa sababu ishakuwa tatizo katika mtaa wetu. La sivyo nitakuangamiza.
Changanya sana. Yaani tena hapo kuona tu mimi unanichanganya changanya. Sasa mimi hapa nahusiana nini? Sasa mimi nasema sirudi na nitabaki tu hapa hapa na dunda.
Siwezi nikasibishana na vitu ambavyo vya ajabu ajabu.
Pause.
Nimekuita hapa ili mradi niweze kukuelekeza kuhusu yule mgeni. Tayari swala lake nimeshalifanyia kazi na ameshaondoka. Kwa hiyo kitu kilichobakia hapa sasa hivi inabidi urudi kule ulipotoka, mapangoni au baharini, kwa sababu hii sio himaya yako, na kadri unavyozidi kuishi hapa unasababisha matatizo kwa jamii, kwa sababu sehemu hii sio himaya yako na hamruhusiwi kukaa sehemu kama hizi. Haizidi haipungui, unaweza ukaja kusababisha matatizo au kaja kufanya mambo mengine ambayo kwamba sioeleweka. Inabidi urudi kule ulipotoka.
Yaani mimi nikupe kazi ya kuangalia mtaa wako ni mchafu, wewe huyo huyo unaniambia mimi nirudi nyumbani kwetu nilikotoka, naleta matatizo. Sirudi.
Sasa nadhani wewe unielewi, tutakuwa tunaendelea kubishana hadi saa ngapi? Inabidi urudi tu huko ulikotoka.
Sirudi.
Au hutaki kurudi?
Ndio.
Inabidi nifanye jukumu langu kama nilivyolifanya sasa.
Huwezi kunifanya chochote.
Ah, msishtuke, njoni. Asalamu alaykum jamani. Sasa vijana wangu, hadi sasa hivi katika mtaa wetu hapa ni amani, yale matatizo yote yameshakwisha. Nishashughulika, nishafanya kazi kwa uwezo ya Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matatizo yote yameshakwisha. Kwa hiyo hadi sasa hivi tuishi kwa amani, na tunachokuwaomba vijana wangu, kitu kikubwa, tumtangulizeni Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Msio na wasiwasi, matatizo yote yashaisha hadi sasa hivi, kwamba tuwe na amani, tuwe free, kwamba tuko huru kabisa.
Ina maana sasa hivi naweza kurudi nyumbani kwangu?
Bila shaka.